Died in a house inferno at Gakuyu village of Kahumbuini ward in Kigumo constituency of Murang'a County. The kids had been left unattended in the house when they allegedly took a matchbox to light the gas, causing a frenzy fire that led to their demise. The owner of the house, Mercy Wamboi, says she had left the children to go shopping and was called impromptu on her way back to only find the house on fire.
Hii ni boma yangu ilichomeka. Nilienda kwa duka kununua chakula. Nikifika huko nikapigiwa simu, nikaambiwa boma yangu ilipata moto. Nilikuja na nikapata watu huku walikuwa wanasaidia kuzima moto, lakini kulikuwa na watoto wawili nyumba. Mmoja alipelekwa hosi, hakufika hosi. Huyo mwingine alichomeka akakufa huko.
Hata mimi mwenyewe ndiye nimempigia simu nikamwambia arudi haraka kwake kuna kuchomeka. Kufika akapata watu wakijaribu kupoa hayo moto. Hata mtoto wangu pia alikuwa hapa. Ni dakika tu, hata dakika moja tu nikakuja nikamchukua nimpe uji. Kumaliza, hata hajamaliza uji ndio nikasikia sauti, he, kuna moto, kuna moto.
Kama county government tuliongea na governor, tukasema huyu mzazi ama hii familia tutawasaidia kujenga hii nyumba yao upya. Alafu tena hao watoto ambao waliaga jana tutawasaidia kuwazika, kwa sababu ile sheria iko saa hii ya COVID-19 ni kwamba mtu akifariki ama akiaga before 72 hours ziishe akuwe amezikwa. Saa ile kiberiti ya kuwasha moto, mzazi ahakikishe ukitoka kwa nyumba kama uko na hiyo gas na hakuna mahali safe ya kuweka hiyo mtungi ya gas, uhakikishe umebeba kiberiti na umeenda nayo aidha kwa shamba ama unaenda nayo kwa soko, ubebe hiyo kiberiti kwa sababu ataitumia kupasha chakula moto wakati hauko.
Quite a sad incident there.